Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, thumma wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu watazamaji, ukiwa nami leo Ustaz Saleh Hamidi, lakini pia nikiwa sambamba na ndugu yangu Ustaz Sheikh Shaweji Junja. Ndugu Waislamu na ndugu watazamaji wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavyovituma, leo hii nimekutana na shekhe wangu huyu kukaa chini kuzungumza, lakini pia kukumbushana katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Lakini katika mazungumzo ya siku yetu ya leo, sehemu kubwa tutadiri na kuzungumza kuhusiana na mwanadada ambaye amejivua dhima kutoka kuacha yale ambayo aliyokuwa anayoyafanya. Alikaa chini akafikiria, akaona anachokifanya sio kizuri, anamkera Mungu wake na anamchukiza Mungu wake. Naye si mwinginewe dada yetu Snura, ya kwamba moja kwa moja amejivua, amejitokeza hadharani katika media tofauti tofauti zimemposti katika kujionyesha ya kwamba yeye tayari yale mambo ambayo aliyokuwa anayafanya ameshatokana nayo, hayupo tena katika muziki wala katika filamu zozote wala tena hayupo huko. Lakini cha ajabu kabisa, kuna watu wanajitokeza katika media zao tofauti tofauti, wanachukua picha zake, wanachukua video zake, wanachukua yale ambayo waliokuwa wanayafanya, ndo wanaweka katika media zao. Jamani, tuwe na tahadhari sana. Sasa leo hii namkabidhi hapa ndugu yangu, shekhe wangu, ustadhi wangu, maalimu wangu, Shekhe Junja, ili sasa inakuwaje jambo hili, mtu tayari ameshajivua katika dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu wewe bado unaendeleza kile ambacho yeye ambacho alichokuwa amejivua nacho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu Ustadh Saleh, hili jambo ni jambo ambalo ukilitazama vizuri si jambo zuri, kwa sababu mtu anapoamua kufanya tauba ya Allah tabaraka wa taala, basi ni masala ambayo yanatakhasas yeye na Allah wake na Mola wake.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Hivyo basi akitokea mtu akawa anatafuta ile sehemu ya kufanya toba, mtu akawa yeye anataka ajipatie kipato, hii inakuwa si jambo zuri katika jamii, lakini si jambo zuri pia vile vile katika sheria na Allah tabaraka wa taala. Watu wanaofanya hivyo basi atakuwa atawapatiliza siku ya malipo. Na jambo la kutubia, tumeona wasanii wengi wakitubia kwa jambo hili. Wapo wengine ambao wametubia moja kwa moja, lakini wapo wengine ambao walitubia lakini baadaye wakarudi tena katika sanaa zao za muziki. Tumuombe Allah tabaraka wa taala amjaze iman na amthibitishe katika msimamo wake huo huo dada yetu. Angalizo ambalo mnawatahadharisha hawa ambao wanaposti picha za utupu wa huyu mwanadada, hii unakuwa umemdhalilisha. Tena Allah tabaraka wa taala atawauliza, kwa nini mtu ambaye ameshatubia nyinyi mlikuwa mnamdhalilisha?
Akhi Sheikh Shaweji, hivi jana katika pita pita zangu katika mitandao katika swala hili, kuna media moja iliposti kuhusiana na yeye ametubia yale mambo, na ile media ikawa inamsifu na inamuombea dua kwa kitendo ambacho alichokifanya ni kitendo cha ushujaa, ni kitendo ambacho cha ushujaa katika zama zetu.
Naam. Naam.
Lakini sasa kule chini kule katika comments nikamkuta bwana mmoja ameandika, nyie mnamjua Snura vizuri? Mnamjua? Uwezekana leo amesema ametubia, kesho anarudi kule kule alipokuwepo. Hivi unamchukuliaje mtu kama huyu ambaye anazungumza neno kama hili, ili hali mwenyewe mtu nafsi yake amejitokeza mbele za watu na kusema mimi mambo haya nimeachana nayo, na Allah amemsikia.
Sasa anatokea mwanadamu tu wa kawaida, baada ya hapo anazungumza maneno kama haya. Hivi inakuwaje katika sheria na mtazamo mzima wa kifikra?
Mtu kama huyo tutamjibu kwa kutumia Qur'ani.
Naam.
Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema bali linsanu ala nafsihi basira, kwa maana Snura nafsi yake yeye mwenyewe anaijua.
Basira.
Sisi hatuwezi tukamjua undani wake, lakini sisi tunachukulia dhaharia kwamba yeye kaja kazungumza hivyo, basi letu sisi ni kumwombea dua. Na hili swala la kubadilika, ukiangalia ukirudi katika historia, hata masahaba radhiyallahu anhum walikuwa hapo nyuma, akthari yao walikuwa wapo katika kundi ambalo la upotevu, lakini
Nikukatishe akhi. Wengine huwa wanasema labda anatafuta trendi tu, kutrend mitandaoni, kupata labda watu washughulike na yeye. Wanasema hivyo.
hata kama watakuwa wanasema hivyo, lakini kama nilivyokuambia, bali linsanu ala nafsihi basira.
Basira
Na hili la kubadilika hakuanza huyu, hata masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wengi wao, ukiangalia katika historia, kama umesoma vizuri historia, tukianza na Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, tunasema katika historia awwalu man amana bihi min arrijali Sayyidina Abu Bakar, wa kwanza kumwamini mtume ni Abu Bakar.
anhum radiyallahu anhu. Abu Bakar. Abu Bakar.
Lakini Sayyidina Umar katika historia yeye ndo ana makubwa sana.
Naam.
Ilifika hatua kuna kipindi mpaka Mungu atende alikuwa amemmega mkono akawa anamtafuna.
Mungu atende.
Lakini baadaye akaja akafanya mambo makubwa sana katika nini?
Mungu
Katika Uislamu.
Hebu shekhe, nikukatishe kidogo hapo katika mada yako.
Ikawa leo hii naam.
Hebu waeleze vizuri watazamaji kuhusiana na huyo Mungu atende ilikuwaje kuwaje.
Mungu atende huyu. Unajua zamani wenzetu walikuwa wakiabudu vitu tofauti tofauti kwa mujibu wa imani zao, na tende zile zilikuwa zinatengenezwa kama Mungu, yani kama ana mkono, ana kichwa, kama jumbile la mwanadamu.
Tuseme kama jumbile la mwanadamu.
Sasa Sayyidina Umar katika historia kufuatilia vizuri, moja ya masiku ikampata njaa, akaona ngoja nimmege kidogo, akammega kidogo na akamla. Hizo zilikuwa ni enzi za ujahili,
Yaani Mungu kakatwa mkono akaliwa.
akaliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hata baadhi ya watu watukufu, masahaba, watu wema, wapo ambao walianza katika ubaya lakini wakamaliza vizuri. Na mara nyingi kinachoangaliwa wanasema husnul khawatib, mwisho mwema.
Innamal a'malu khawatimahu.
Eiwa, yanazingatiwa mwisho.
Matendo ile mwishoni.
Thibitisho kwamba amali nyingi huangaliwa mwishowe ni ile kauli ambayo inasema khairul umuri khawatimuha, amali iliyokuwa bora ni ule mwisho wake ile amali. Sasa tukirudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inapatikana katika kitabu cha Riyadhus Salihina, hadithi ndefu kidogo. Bwana mmoja aliua watu wengi sana, tuko pamoja eh? Baada ya kuwa ameua wale watu, akamfuata shekhe, fadulla ala alimi, akajulishwa kwamba sehemu kuna mwanachuoni. Alivyomfuata akamwambia, bwana, mimi nimeua watu 99, bado mmoja tu nikamilishe 100. Nikitubia Allah tabaraka wa taala atanisamehe? Yule mwanachuoni akamwambia, wewe tena wewe kwa watu hao wewe una toba tena hapo, milango ya toba ishafungwa. Alichokifanya yule bwana akasema basi nawe nakumalizia, akammaliza pale pale, ikawa ametimiza idadi ya watu 100. Lakini hakuchoka, akawa ameendelea kuwatafuta watu wanawachuoni awaulize kuhusiana na nini, na nia yake ya kutubia. Je, kama atatubia atakubaliwa na Allah tabaraka wa taala? Akajulishwa mwanachuoni fulani, baada ya kwenda kumtaka fatwa, akamwambia Allah tabaraka wa taala yaghfiru dhunuba jamia, na aya ipo katika Qur'ani, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Imeanza mbali kwa la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote.
Innahu
Pamoja wapo watu wanasema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi la kushirikisha, labda kwa kukosa tu kutambua kwamba Hii inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hii aya ni am, na hii inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, hii aya ni khas. Masala ya kiilmu hayo. Kwa hiyo yule bwana baada ya kujulisha mwana wa chuoni akaenda kumtaka fatwa, je, nimeua watu wengi sana, nikitubia Allah atanisamehe? Akaambiwa Allah tabaraka wa taala atakusamehe, ila la msingi wewe hapo toka katika mji huu, nenda katika mji wa mbali, tena ikiwezekana vuka maji, basi kule ukienda kufanya ibada Allah tabaraka wa taala atakusamehe. Yule bwana akaanza safari sasa, anakwenda kufanya ibada, nia yake ni kwenda kutubia. Al-umuru bimaqasidiha, mambo yote yanazingatiwa maksadi, makusudio.
Unakusudia nini?
Ikiwa mambo yanazingatiwa mwishowe na mambo yote yanazingatiwa makusudio, basi yule bwana akawa amekusudia kheri ya kutubia.
Kwa hiyo Mungu akamsamehe.
Mwenyezi Mungu, majibu tutayapata kama akamsamehe mwisho wa hadithi ya hiki kisa. Ndugu mtazamaji, endelea kukifuatilia hiki kisa. Pale yule bwana akaanza safari ya kwenda kule kutubia. Amekwenda, kumbe Allah tabaraka wa taala alikuwa ameshakadiria umauti wake yule bwana. Basi hajafika anakokusudia, akafa njiani. Baada ya kuwa amefariki njiani, wakashuka malaika wa kheri na malaika wa shari, wakawa sasa wanamgombania yule bwana. Malaika wa kheri wanasema kwamba huyu ni mtu wetu kwa sababu kishaua watu wengi, na wale malaika wa kheri wanasema huyu ni mtu wetu kwa sababu alikuwa ameshatia nia ya kutubia, na wale malaika wa shari wanasema huyu ni wetu, kashaua watu wengi na bado hajatubia. Pale wakawa wamebishana bishana kidogo, lakini pamoja na yale ikaonekana sasa nani atatatua utata ule na nani atamaliza lile jambo. Sayyidina Jibril ikabidi yeye wamewafikiana sasa pale wapime, wakapima ule umbali aliyotoka na umbali anakokwenda, wapi pamezidi umbali. Ikaonekana kule alikotoka ni mbali, anakokwenda ni karibu. Ikaonekana kwamba yule moja kwa moja ni mtu wa kheri, matendo yanazingatiwa nia ya mtu. Kwa hiyo dada yetu Snura kama nia yake ni nzuri, anaweza akafahuru kama alivyofahuru huyu bwana. Hadithi ipo katika Riyadh as-Salihina.
Allah sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, tunamuombea kwa Allah, Allah amjalie nia yake iwe safi na Allah ampe kile ambacho anachokihitajia kinatokana na kheri.
Allahumma amin.
Moja kwa moja tutazamie na nasaha kwa wale ambao waliokuwa bado wapo katika tasnia ya muziki, pamoja na wale ambao wanaofanya video za ngono na picha za uchi mitandaoni. Yaani imefikia hatua hivi sasa katika dunia tuliyokuwa nayo, mwanamke haoni hasara kabisa kuchukua kamera, sijui kuchukua simu, kujipiga picha utupu wake akatupia mtandaoni kujitangaza, watu wamfuate. Si hasara kabisa. Yaani ukiingia huko katika Facebook, sijui Instagram, TikTok ndio usiseme, yani huko ndo balaa. Yaani huko ni mtihani ambao uliokuwa mzito. Yaani unakuta kabisa mwanamke amekaa uchi kabisa, hajui yuko wapi, hajui anafanya nini, hajui anatakiwa afanye nini katika hii dunia. Hivi nao inakuwaje na saha zao watu kama hawa?
Ama kiupande wangu mimi ni wanasihi hawa ambao wanafanya haya matendo watambue kwamba matendo haya kwa Mungu, kwa Allah tabaraka wa taala ni matendo mabaya, na Allah anawahesabu katika mashaitani. Lakini mpaka pia vile vile jamii yetu na nchi yetu hivi vitendo vinalaaniwa. Lakini mimi mwenyewe katika moja ya ndoa fulani hivi ambazo nilikwenda kufungisha, kuna tukio ambalo lilifanyika, kwa kweli nikaona Tanzania yetu inapokwenda sasa ni mahala pabaya sana. Sisi tupo katika gari ndogo, gari kubwa imepita na wao walikuwa wanakwenda kwenye harusi. Basi nyuma ndo kuna si ndio tuwaite maustadhi au tuwaite manake, wameshika vile vidufu na vibatibati wanapiga wanapiga, alafu ndani ya ile costa ndo kuna madada wamepenyeza makalio yao madirishani, wanavimwaga viuno, na hawa wanakwenda katika ndoa ya Kiislamu, na ndoa wenyewe wanasema Ya kisheria.
Wenyewe wanapiga vitu ya Kiislamu.
Hacha tukio hilo, matukio yako mengi kama ulivyotanguliza akhi, kwamba katika mainsta huko, katika ma Facebook kuna picha za ngono shekhe. Kwa hiyo ni wasihi kwamba haya mapicha, hizi picha, wallahi tutaenda kuulizwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na mtaulizwa kuhusiana na vile mnavyovichunga. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, lakini tuna upungufu wa vitendea kazi. Kwa mfano, tunahitajia laptop, tunahitajia kamera, tunahitajia stendi na kila kitu ambacho kinahusika katika kazi yetu hii ya kusukuma gurudumu la kuitangaza dawa ya Allah tabaraka wa taala katika Uislamu. Usisahau kutufuatilia. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.